Jumla ya wachimbaji wa madini 139 wamepoteza maisha kutokana na matukio yatokanayo na shughuli za uchimbaji wa madini ikiwemo kufukiwa na vifusi migodini katika kipindi cha mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo wachimbaji wadogo mkoani Singida, mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Madini Dr. Anold Gesase ametaja sababu zinazopelekea vifo ikiwemo kutozingatia elimu na usalama katika maeneo ya uchimbaji. Amesema nia ya kuwepo mafunzo ni kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo ili wawe na usalama mahala pa kazi na kupunguza matukio yanayoathiri shughuli za uchimbaji.
Wote tunatambua kwamba shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa madini zina manufaa mbalimbali kwa wachimbaji, wananchi na taifa kwa ujumla kupitia fursa za ajira, biashara pamoja na kodi mbalimbali. Hata hivyo, pamoja na manufaa hayo, shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa madini zimekuwa zikiambatana na baadhi ya matukio ya ajali, madhara ya kiafya, uharibifu wa mazingira katika baadhi ya maeneo. Mathalani, katika kipindi cha mwaka 2018-19 hadi mwaka 2019-2020 kumeripotiwa matukio 99 ya ajali yaliyosababisha vifo 139 na majeruhi 59, hali ambayo si afya kwa sekta ya madini. Uchunguzi uliofanyika umeonyesha kwamba ajali hizo zinasababishwa na kuanguka kwa mashimo ya uchimbaji na kukosekana kwa hewa ndani ya mashimo ya uchimbaji. Pia tafiti zinaonyesha kuwa ajali nyingi, athari za kiafya na uharibifu wa mazingira migodini zinasababishwa na uzingatiwaji mdogo na elimu ndogo ya masuala ya usalama, afya na utunzaji wa mazingira miongoni mwa wachimbaji. Ndugu wachimbaji, shughuli za uchimbaji zinahusisha utunzaji, usafirishaji na matumizi ya baruti ambazo pia huambatana na athari za kiusalama, kiafya na uharibifu wa mazingira endapo sheria ya baruti ya mwaka 1963 na kanuni zake za mwaka 1964 zisipozingatiwa na wasambazaji na watumiaji wa baruti.
Wakizungumza kando ya mafunzo hayo, baadhi ya washiriki wametaja changamoto wanazokumbana nazo katika shughuli za uchimbaji na kuiomba serikali kuwatatulia changamoto hizo.
Changamoto kubwa tulionayo ni ya mtu kutozwa tozo mara mbili, tozo ya mawe alafu tozo hiyo hiyo inarudiwa kuchukuliwa tena kwenye soko la madini. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini changamoto ya pili katika mkoa huu wa Singida ni mfumo wa umeme unavyokatika katika kila wakati katika shughuli za migodi.
Tuna changamoto nyingi ambazo tunaona zinatukwamisha kwenye uzalishaji, hasa umeme. Kijiji chetu cha Mpipiti, mgodi wetu wa Mpipiti wanapata shida sana kupitia umeme. Lakini kwa vile tuna viongozi wa aina mbalimbali wamekuja kutuelimisha, nadhani ili watalichukua walifikishe sehemu husika tupate kusaidika upande wa umeme.
Kuhusu haya mafunzo tunayopewa yatatusaidia kupunguza ajali za migodini zinazotokea mara kwa mara na pia kutumia vizuri baruti ambazo mara nyingi zinasababisha ajali kwa vijana wetu.
Sasa hivi kinachotusumbua sana ni umeme, kwa sababu tunachimba sehemu ambapo kuna maji mengi. Kwa hiyo unajikuta tunavuta maji yakikaribia kuisha, umeme unakatika, maji yanarudi pale pale. Labda umeweka umeme labda wa 500,000, umevuta labda umebakia umeme wa 100,000, maji yanajaa tena, unabidi yarudi pale pale. Kwa hiyo tena kesho utafute 500,000 nyingine kuvuta umeme. Kwa hiyo inakuwa ni hasara sana kwetu. Kwa hiyo serikali tungeiomba ikatuwekea msimamo umeme, ikatupa kipaumbele. Yaani huu unakatika basi kwa emergency, sio huu unakatika tu kwa mgao wowote umeme unakatika.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Irunde Reports. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi, Vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.